Sema nimemsahau mke wangu, inabidi nirudi nije kumchukua mpenzi wake, ndo mpenzi wake yenyewe alikuwa hapa sasa hivi katoka. Katika kurudi kumchukua mpenzi wake, mimi nikamwambia mke wangu atangulie, nikaenda mbele nikamwacha mke wangu, inabidi nirudi tena hivi nyuma, ndio tumekutana na watu anagombana nao kama sita, futa na visu. Alafu na mlinzi vile vile wale watu wanawajua sababu walikuwa wanaongea nao. Wale yani ni vijana wa pale pale, yani wa pale pale, yani sio watu ambao wanatoka mbali, ni wa pale pale ndio walofanya tukio kama hilo.
Baada ya kukuta marehemu amezingirwa na watu wenye silaha, yani kwa maana ya visu kama unavyosema, wewe ulifanya nini?
Kisu hiki hapa, chengine hiki hapa, mkiona hiki kisu hiki bro. Hiki kisu nimepigwa kisu hapa, nimepigwa kisu hapa, nimeshonwa nyuzi hizo.
Pole sana.
Nimeingia. Simu yangu hiyo imeipapanikia sana. Watu kibao wameibiwa simu zao. Meneja amekaa ndani amejifungia ndani. Huyo mlinzi mwenyewe kakaa akajifungia ndani. Yaani wale wote ndio wamesababisha vitu kama hivyo hapo. Sababu bila wao isingetokea, sababu watu wakikaa ndani asingetokea yote.